Bwana Yesu asifiwe. Mbeleni Daudi waliona ni kama ameleta ujuaji na kielele vitani. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbeleni hata watu wao wale mandugu zao, kumbuka wakati hata Daudi alipokuwa akienda kumwagiwa mafuta akafanyike mfalme, even his own father, Bwana asifiwe, angetambua kana kwamba kuna kitu kinaweza kutoka ndani ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. But when David killed the champion of Philistine, Bwana asifiwe, alifanya utofauti na aka attract attention ya watu wengi including the king.
Amen.
Praise God.
Amen.
And they wanted to know whose son is this. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Sauli mfalme wa Israeli akatuma mkuu wa majeshi Abneri, Bwana asifiwe.
Amen.
Na akamwambia, akamuuliza, huyu ni mwana wa nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alipokuwa Daudi akiuliza maswali kwamba ni kitu gani kitafanyiwa atakayeua Goliath, nobody could answer. Bwana asifiwe. Ingawa pale mbele utaona kuna watu walijaribu kumwambia na Sauli alisema atakayemuua huyu shujaa wa Wafilisti nitampa binti yangu, atakuwa my son in law. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. But it was not as hata vile Daudi alipoenda mbele za mfalme akavalishwa manguo ya vita ikamshinda.